Peke yake anastahili. Yeye ni Mungu peke yake ambaye amefanya yote kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu. Tunakuabudu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tunakuabudu. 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 Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tunakuabudu. Hatuna mwingine Bwana, tunakuabudu. Kwa jinsi ulivyo mwema Mfalme. Hakika tunatambua ya kwamba wewe ni Mungu, katika yote umetenda Bwana, tunaliabudu jina lako Mfalme. Katika yote ambayo umetenda, hatuachi kukuabudu, maana hatua kwa hatua tumekuona ukiwa mwaminifu Mungu. Nasi hakika tumetambua ya kwamba wewe ni Mungu. Tunasimama mbele zako kusema ya kuwa wewe ni Mungu. Twakuabudu Bwana. Mfalme, tunakuabudu.
Asubuhi njema, asubuhi maalum sana, siku ya kwanza ya mwaka huu 2020. Bwana Mtakatifu umetupa neema ya sio tu ya kuona mwaka mpya, lakini ya kuingia Bwana katika muhula mpya, katika makusudi yako na katika utendaji wako. Tunaliona jambo hili katika ulimwengu wa roho. Bwana Mtakatifu, basi zungumza na mioyo yetu asubuhi ya leo kama sehemu ya maandalizi. Mwaka huu Bwana ni mwaka wa maana, ni mwaka wa muhimu sana katika yale yaliyo mbele yetu. Na kubariki Bwana na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliye mahali hapa siku ya leo, katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo naomba, amen. Shangilia asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, kama zilivyo asubuhi nyingi za siku ya kwanza ya mwaka, huwa Fountains of Joy, karibuni mkae. Huwa napenda sana kumuuliza Bwana ili atupe mwelekeo, kwa sababu Bwana hakuweka nyakati bure. Wakati unapobadilika, una kitu fulani unachosema kwetu sisi kama Wakristo na kama wanadamu. Na namshukuru Mungu sana kwa mwaka uliopita ambao ulikuwa ni mwaka wa mabadiliko na mwaka wa maongezeko. Na kama unakumbuka vizuri maneno Mungu aliyozungumza nasi kwa mwezi mzima wa kwanza mwaka uliopita, alituonyesha kwamba sio maongezeko ya mwaka 2019, lakini ni sisi na vizazi vyetu na watoto wetu. Maana yake neno lile liko pamoja nasi mwaka uliopita na kuendelea. Amina, amen. Na neno lile lilikuwa kwetu sisi kama kanisa la mahali pamoja, maana sisi kama kanisa la mahali pamoja tuna historia yetu. Na kwa hiyo mwaka wetu wa sita Bwana alishatufikisha mahali ambapo sasa aliona mioyo yetu, aliona nia zetu na kazi ambayo tulikuwa tumeanza kumfanyia, na sasa akaamua kutupandisha, kutuingiza viwango vingine. Neno ninalozungumza asubuhi ya leo ambalo Bwana amelipanda katika moyo wangu ni neno linalotuhusu sisi kama kanisa la mahali pamoja kwa kiasi kikubwa, lakini linatuhusu sana sisi kama kanisa la Kristo, sio Tanzania tu, lakini katika bara letu la Afrika na katika dunia yetu. Asubuhi ya leo nazungumza hasa kwa ajili ya sisi tulio DIC. Nilipokuwa namsihi Bwana kumuuliza, maana kulikuwa na mambo mengi yaliyo kichwani tunayoona mbele, hasa kama kanisa la nchi. Kamuuliza Bwana, mwaka unaokuja ni mwaka wa nini? Unatarajia nini kutoka kwetu? Na jibu alilonipa wakati nisiotegemea, akasema mwaka 2020 ni mwaka wa Bwana. Mimi binafsi lilinipa shida, na kweli sikusoma Biblia kidogo, nimetafuta kweli kwenye Biblia ili niweze kuelewa kwa fahamu zangu maana ya neno hili ni nini. Na katika kuomba na kuuliza, jambo la kwanza Bwana alilozungumza na mimi, alinitazamisha DIC na historia yetu. Roho Mtakatifu akaniambia, mnaingia mwaka wa saba. Sasa unapoambiwa saba katika Biblia ni zaidi ya DIC, kwa sababu saba ni namba inayoelezea utoshelevu wa ukamilifu wa jambo fulani, mwanzo mpaka mwisho. Ni Kama Alfa na Omega. Lakini nikawaza nikasema mwaka wa saba ulikuwa pia ni mwaka wa Sabato, lakini bado moyo wangu ulikuwa haukuridhika. Nikawa naendelea kutafuta maandiko, na maandiko mawili yalivuta sana moyo wangu. Roho Mtakatifu alimpress sana kwenye yale maandiko, nikayasoma tena na tena. Ni maandiko ninayofahamu, lakini nikayasoma tena na tena. Na nashukuru Mungu, mpaka jana usiku nikaona picha nzuri ya maana ya mwaka huu na umuhimu wake. Kwa asubuhi ya leo sihubiri, asubuhi ya leo sifundishi, asubuhi ya leo nakuletea ujumbe wa Bwana, maana neno la kinabii. Tutasoma maneno au neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Luka mlango wa 4, na nitasoma kuanzia mstari wa 14 ili tupate picha pana, hata kama ninalenga mistari fulani, lakini tupate picha pana. Huu ulikuwa ni mwanzo kabisa wa huduma ya Bwana Yesu duniani. Wote tunafahamu alipotoka Yordani kubatizwa, alikwenda mlimani siku 40 akiutafuta uso wa Baba, na akajaribiwa kule na akashinda. Baada ya hayo, mstari wa 14 mpaka mstari wa 18, 19, neno linasema Yesu akarudi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho akenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kristo alipotoka mlimani baada ya maombi yake ya siku 40, aliposhuka alikwenda jimboni kwake Galilaya, lakini hakwenda kwanza kijijini Nazareti. Akafanya kazi huko pembezoni Kapernaum na sehemu nyingine, na kila alipopita maneno ya neema na rehema aliyozungumza na matendo ya miujiza aliyoyafanya yalivuta watu wengi kwake. Wakati ule wa mwanzo alikuwa bado hajajulikana, ulikuwa ni mwaka wake wa kujitambulisha. Lakini tunaona kule kote anakopita na kuzungumza na kufanya vitu, walikuwa hawakujua hasa anachokifanya, hawakuelewa. Wakasema nabii mkubwa amezuka katikati yetu. Sasa anakwenda Nazareti, mahali alipolelewa, na watu wote walimjua kama mtoto wa yule mchonga samani, kwa tafuta neno la Kiswahili la furniture, mchonga samani aliyeitwa Yusufu.
Ndugu zake wakina Yuda, wakina Yakobo na dada zake tunawajua. Na akaenda kwenye ibada kama kawaida, ilikuwa ni siku ya Sabato. Wenzetu ibada zao walifanya ibada, maana ibada ni kama vile tunavyofanya sisi baada ya kusifu na kuabudu. Wanachinja, wanatoa dhabihu zao, wanaomba, wanajipatanisha na Mungu, wanaweka mioyo yao sawa mbele za Mungu, ndio ibada iliyokubalika. Baada ya pale sasa wanasoma neno ili kuongeza elimu na kuelewa mahusiano. Kwa hiyo akasimama, na kawaida ilikuwa mtu kama ameelimika, kama anajua kusoma na kufasiri, basi anasimama, alafu wanachukua gombo wanampa. Na asubuhi ile wakachagua gombo sio la Ezekieli wala sio Zaburi za Daudi, wakampa gombo la Isaya. Maana wakati ule hivi vitabu vilitengenezwa kwa magombe ya miti, ndio karatasi, na kwa hiyo zilitengenezwa, ndio maana inaitwa gombo. Ni kama karatasi ukiikunja hivi mwisho inakuwa duara namna hii. Kwa hiyo ukitaka kuisoma unafanya kuifungua hivi, unasoma polepole. Basi akafungua, akaenda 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 mpaka sura ya 61 karibu na mwisho, akafungua mahali palipoandikwa maneno tuliyosoma. Na alipomaliza akakaa chini, wakashtuka wakamtizama, maana hatafsiri. Ungesimama sasa mwalimu uanze kutafsiria. Akawaambia, maneno haya yametimia masikioni leo, maneno haya yametimia kwenu leo. Hili ambalo Isaya alikuwa ameliandika mmeliona. Alikuwa anajitambulisha rasmi kazi aliyokuja kufanya duniani. Wayahudi walifahamu vizuri kuhusu mpako wa mafuta wa Bwana atakayekuja, ambaye aliitwa Masihi au Kristos. Walimtarajia. Maandiko haya yalikuwa sio mageni kwao. Walikuwa wanasubiri wakingoja Kristo atakuja lini. Kwa hiyo zaidi kuliko sisi tunavyoelewa, walielewa alipowaambia maneno haya yametimia leo kwenu, maana yake mimi ndiye Kristo. Walielewa, lakini neno la Kristo lile hawakuliamini. Jambo la pili walilolifahamu vizuri lilikuwa ni jambo ambalo mimi lilinitatiza mpaka nilipolitafiti kuhusu mwaka wa Bwana uliokubalika, the year of the Lord's favor. Mwaka wa Bwana uliokubalika maana yake ni mwaka wa Bwana wenye kibali. Haleluya! Yaani kama kwa mfano katika wiki bosi yeye siku yake nzuri anakuja vizuri, mambo yake yametulia na anaweza kusikiliza akakupa unachotaka, ni siku iliyokubalika kwa bosi. Nataka kutafsiri ili uelewe maana neno hili mwaka wa Bwana uliokubalika limekuwa ni gumu sana kwa watu wengi kuelewa maana yake. Maana yake sio ngumu. Maana yake ni mwaka ambao Bwana alikuwa ameuchagua, ni mwaka maalum, ni mwaka ambao haufanani na miaka mingine, ni mwaka ambapo watu wote walifurahi kwa sababu neema ilikuwa ni nyingi. Haleluya! Na mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa 50, mwaka wa mwisho kuwa mwaka wa Bwana kwa taratibu za Kiyahudi ilikuwa ni mwaka 2014. Ndio ulikuwa mwaka wa mwisho, mwaka wa Bwana kwao. Na ilikuwa ni nini? Wayahudi walikuwa na sabato za miaka 7, lakini sabato yao kuu ambayo iliitwa Jubilee kwa lugha sasa ya Kiyunani, sio ile ya Kiyahudi, maana hakuna haja ya kurudi na kueleza hizo, ilikuwa ni mwaka wa 50. Jubilee maana yake ni 50. Haleluya! Na mwaka wa 50 ulikuwa ni mwaka wa maachilio. Kama ulikuwa una wewe kwa mfano yule mama wa nabii aliyeambiwa awatoe watoto wake utumwani, angeliwatoa, lakini kama wangelikuwa hai mpaka mwaka ule wa 50, yani 7 7 7 mara 7 49, fuata ulikuwa ni Jubilee ya Bwana. Ulikuwa ni mwaka ambao wenye madeni wanasamehewa. Kama una mtu unamdai, Unaachilia. Kama kuna watumwa ambao ndugu zako unawaachilia. Ilikuwa ni mwaka wa kustareheshwa na Bwana. Haleluya! Na ilikuwa ni sherehe mwaka mzima. Kwa hiyo Bwana anazungumza na Wayahudi juu ya mtu atakayekuja ambaye ni Kristo, ambaye atatangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, the year of the Lord. Hawakufahamu maana yake ni nini, lakini walijua mwaka wa Bwana ni nini, na walikuwa wameambiwa kule kwa Isaya kwamba mwaka huu neema na Bwana atageuka na kushughulika na adui zao. Bwana atawabariki, nchi yao itazaa sana, watawabariki kwenye mambo yao mengi, atawabariki hata kuweza kupata vitu vya maadui zao kuwa vyao, na maadui ya wageni hawatakula nchi yao. Ulikuwa ni mwaka wa faraja sana. Bwana Yesu anasimama anatangaza kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuleta faraja kwa maskini, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwapa vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, waliofika mahali pagumu wakakataliwa, wakaonewa, wakatendwa kwa hiana. Ni mwaka sasa natangaza marejesho, natangaza neema izidio, natangaza kwa watu hawa na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Niseme tu kwa kifupi ili uelewe. Kristo alikuwa anawaambia hamna haja ya kungoja tena, mimi nimekuja na mimi ndiyo yule niliyesemwa habari zangu, na mithali nimekanyaga. Sasa muda uliobaki ni mwaka wa Bwana uliokubalika, na mwaka wa Bwana uliokubalika ni kukimbilia kwa Yesu na kuweza kumuishia yeye. Maana ukishaingia ndani, ukishatangaziwa kuwa mwana wa Mungu, basi mwaka wako umekubalika kwa Bwana. Amen. Lakini ukitazama katika tangazo la Yesu, sehemu ya kwanza anatangaza mambo ambayo aliyafanya kwa miaka mitatu, na ilikuwa ni kazi. Kama nikitumia neno moja, ilikuwa ni kazi. Alitoka akaponya, akafanya mambo mengi, na mwisho kabisa akakamilisha kazi yake pale msalabani. Kwa maneno mengine, Yesu anatutangazia hapa, akizungumza hapa, tunachosoma ni wazungu wanaita mission statement. Anatangaza au anatoa tamko la kazi yake, makusudi yake, malengo yake kuwepo katika dunia hii. Na wengi tunakumbuka Bwana Yesu aliposema msalabani, imekwisha. Manake kazi aliyokuwa ametumwa kufanya au kazi aliyokuwa ameamua kuifanya ameikamilisha. Na wapendwa, hata Waswahili wasio na kiroho wanasema kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na, au kila chenye mwisho kina. Kwa hiyo siku hii pale Nazareti, Yesu alikuwa anatangaza rasmi kwamba ameanza kazi ya ukombozi wa mwanadamu, kazi itakayoleta tumaini kwa wanadamu. Wapendwa wa Mungu, naona vitu vingi sana ninapokaa na kuangalia mbele. Vingine huwezi kuvisema tu hivi kwa sababu ni kama Nuhu aliyekuwa anajenga safina jangwani. Lakini katika kipindi cha miaka 10 inayokuja, kwa sababu ni wakati wa Bwana, tutaona mambo Mengi makubwa ambayo historia haijawahi hata kuyawaza. Mungu atashuka na kufanya anavyofanya yeye, na watu wote watajua hakuna Mungu ila Jehova. Kwa hiyo, kwa sababu neema ya Mungu imetufikilia ya kuwepo katika misho hii, Bwana anatangaza muhula huu tunaoanza kama muhula mpya. This is a completely new season. Nimeshaona watu wakivaa mafulana yameandikwa new season. I'm telling you, we are starting a new season. Tunaanza muhula mpya. Mwaka huu wa 2020 ni muhula mpya. Na mwaka huu Bwana amejichagulia ili kujenga msingi kwa ajili ya yale yajayo. Na kwa hiyo neema ya Bwana itaongezwa sana sana, lakini na kazi itafanyika sana. Na kazi ya mwaka huu wa 2020 ni kazi ya kuwekeza, ni kazi ya investment, kazi ya kuwekeza. Bwana Yesu kabla hajashuka na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, aliwekeza maisha yake siku 40 akijizatiti kwa ajili ya mambo yanayokuja mbele. Mungu atatuita mwaka huu tuwekeze muda wetu katika maana ya utumishi, maombi hasa. Mungu atatuita sana tuwekeze mali zetu katika yale ambayo anataka kuyafanya, maana atatupa uwezo ili tuweze kuyafanya, wala sio kwa ugumu, kwa sababu Mungu ana kila kitu. Kwa ataweka mikononi mwenu uwezo mkubwa wa kifedha, ataweka mioyoni mwenu shauku kubwa ya kuutafuta uso wa Bwana, ya kuomba. Mwaka huu tutaomba, mwaka huu DIC tutaomba. Haleluya! Kwa sababu tunajua kwamba bila Mungu hatuwezi neno lolote. Kwa hiyo Bwana atusaidie ili mwaka huu tuwekeze kwa ajili ya mambo yaliyo mbele. Mtu yote mwenye busara anapokuwa na nguvu huwa anaweka akiba. Mguse jirani yako anayesinzia, sio wakati wa kulala. Nimeona watu wawili tu, lakini sio wewe. Kama kuna watatu basi nimekumisi, sina skrini uko, usio na wasiwasi. Mwaka huu hebu vua uvivu, hebu ondoa umimi, hebu kubali ufanye mwaka huu kuwa wa Bwana. Umtangulize Bwana katika mambo yako yote, hutapoteza. Lakini bado anatudai tuwekeze. Ni mwaka wa Bwana. Neema nyingi itakuwa juu yetu katika maana ya upako kwa kazi yake, kwa maana ya uwezo wa kila namna, ili tuwekeze kwa ajili ya mbele. Kwa hiyo mwaka huu tunauanza, tunavyoendelea tutaona nguvu yetu ikiongezeka, na usisite kufanya kazi ile Mungu anayotaka uifanye. Umekutana na mgonjwa, muombee kwanza, sio kwanza kwa mchungaji au mzee wa kanisa. Maana uwezo wa Bwana utakuwa pamoja nasi na pamoja nawe pia. Lakini kuna kazi ya kufanya, sio bure tu. Lazima uelewe haya yanayozungumza, na tukate shauri kwamba tunaanza mwaka huu, na mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Ndugu zetu wengi wanateseka, hata walio makanisani, na neema ya Mungu iko juu yako na juu yangu kuweza kusimama na kuwatetea. Mwaka huu Bwana atatutia nguvu, atawaamsha watu mioyo ili tuutafute uso wake na tuweze kumtumikia katika nguvu. Neno lile tulilo Pewa la miaka 13 ya moto wa uamsho, jibu lake linasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Mwaka huu ni mwaka wa kumtafuta Mungu na nguvu zake, kumwomba Mungu aweze kutusaidia kuwekeza katika nguvu kwa ajili ya mambo yaliyo mbele. Tunayo safari tunayokwenda. Safari yetu kama DIC tutaipanga kwa miaka 5 ya kwanza, na mwaka wa kwanza hauna tofauti, kwa sababu bado tuko katika safari ile kubwa ya miaka 13. Mwaka wetu huu ni mwaka wa kuwekeza, ni mwaka wa Bwana, hakuna shida, hakuna wasiwasi. Na mwaka wa kibali cha Bwana ni mwaka mwema. Mtapata vibali kazini mwenu, Mungu atawapa kibali kwenye biashara zenu. Mtaona mambo fulani yanakwenda kwa urahisi kuliko mwaka uliopita, kwa sababu kibali cha Bwana kitakuwa pamoja nawe. Lakini usijisahau, mwaka huu sio mwaka wa kuenjoy, ni mwaka wa kupanda. Hakuna kuvuna bila kupanda. Kwa hiyo unafanya na unaona kwamba unapata, kumbuka ni mwaka wa kupanda, ni mwaka wa kupanda, ili isije ikaja mwaka kesho, mwaka kesho kutwa ukajuta kwamba mbona sikufunguka macho, mbona sikuelewa. Katika kila kitu tunachokifanya ni mwaka wa kuweka msingi. Kwa kwenye uchumi wetu ni mwaka wa kuwekeza, sio mwaka wa kuvuna wa kula, ni mwaka wa kuwekeza. Amina. Ni mwaka Bwana ameuchagua. Bwana atatutembelea kwa nguvu, Bwana atakutana nasi, Bwana atakuondoa magonjwa kutoka kwetu, atatutupa wepesi ili tuwe na wakati wa kupanda. Ukiona wepesi katika maana ya huna vitu vinavyokusonga, ni wakati wa kujijenga, ni wakati wa kusoma, kwa sababu tunahitaji mambo hayo kwa siku zilizo mbele. Bwana ulituma neno lake kwa ajili ya makusudi. Anasema mtu yeyote anayesikia neno hili, maana wengine wanatusikiliza kupitia kwenye mtandao, wengine watasikiliza baada ya leo. Basi hebu akae, ainue macho yake na moyo wake kwa Mungu, amfunulie jambo hili. Mwaka huu sio mwaka wa kurelax, ni mwaka wa kazi, ni mwaka wa kazi, kwa sababu tunaona ni kazi na neema. Kazi, Bwana Yesu anazungumza habari ya kazi na habari ya neema, akizungumzia juu ya mwaka wa Bwana uliokubalika, mwaka wa Bwana wa kibali chake. 2020, Bwana kibali chake kiko pamoja nasi. Tutaona maongezeko hata katika idadi yetu, tutaona maongezeko, lakini sio mwaka wa kusinzia, ni mwaka wa kuwekeza. Wale Bwana atakaotupa tuwafundishe, tuweke, tujitolee. Ni mwaka wa kuwekeza, kupanda, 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 kwa sababu ziko nyakati za kuvuna mbele, ziko nyakati njema zinakuja mbele, yako mambo makubwa yanayokuja mbele. Hasara ya kuto kujiandaa ni kukata tamaa, kwa sababu unapoona treni limekupita huwezi kufikiria kwamba kuna lingine linakuja, unaweza ukakata tamaa. Ni vyema kuamka na ni vyema na wewe kuinuka, na mambo yanayotakiwa ni machache tu. Jiweke kwenye hali ya maombi, jiweke kwenye hali ya ibada, jiweke katika kusoma neno, utafute uso wa Bwana ili yale yanayokutokea, mambo yakikutokea uweze kuyatafsiri kwa usahihi. Unapoona neema inakuja, usione tu kwamba ni mambo yanakuja na hayana mwisho. Ni mwaka maalum, neema itakuja, neema inakuja.
Lakini ni mwaka wa kupanda, ni mwaka wa kupanda, sio mwaka wa kula. Bwana atatupa nguvu, Bwana atatupa upako, lakini ni mwaka wa kupanda. Tabia ya mwaka wa kupanda au tabia ya kupanda wakati mwingine inakuja na machozi. Sio lazima kwamba utapata machungu ulie, ila Biblia inasema kwamba wanapanda kwa machozi na kuvuna kwa kelele za furaha. Kwa hiyo inakuja na dalili hizo, kwa sababu lazima ujinyime, lazima ujifunge nafsi, lazima uwe na nguvu ya ndani ya kukataa. Bwana Roho Mtakatifu anakusukuma uombe, lazima ukae uombe. Ni wakati wa kupanda. Panda maombi yako, panda, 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 panda uwezo wako, panda upendo wako, kila kitu wekeza. Ni mwaka wa Bwana ambao Bwana atakuchukulia mikono yake, Bwana atanena nasi. Kuna wengine watakaosikia sauti ya Bwana na maelekezo yake waziwazi kuliko walivyoisikia kabla, lakini sikiliza tu kwa unyenyekevu, sikiliza kwa makini, kwa sababu Bwana analo kusudi akizungumza nawe. Ni mwaka wa kuwekeza, lazima Bwana atembee nasi kwa karibu. Na Bwana alibariki neno lake. Tusimame.